Watatu wanazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kutiwa nguvuni wakiwa na bunduki aina AK47 pamoja na silaha nyinginezo zinazokisiwa kutumika katika mashambulizi kaunti ya Busia na vilevile kaunti ya Siaya. Tupate ukamilifu wa hiyo taarifa.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Busia John Nyoike, watatu hao Henry Iwaya, Robert Ogale na Michael Wesonga walipatikana kwenye chumba kimoja katika mtaa wa Burumba mjini Busia wakiwa na bunduki aina AK47, mishale kadhaa, vifaa vya kurusha mishale miongoni mwa silaha nyinginezo hatari. Akiongea na waandishi wa habari katika eneo hilo, Nyoike alisema kwamba washukiwa hao walikamatwa na maafisa wa ujasusi ambao wamekuwa wakiendesha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Around 18:00 hours, officers from DCI and the Special Crime Prevention Unit conducted an operation, an intelligence-led operation within Burumba in Matayos sub-county. They were able to recover the following: one AK-47 rifle without ammunition, 3 arrows, improvised arrow shooter, one motor vehicle registration number UAW 553A. Under our custody, we have three suspects in connection of the same. We have Henry Iwaya, Robert Ogale, Michael Wesonga, and they are all placed under custody pending investigation and prosecution. The message to those who are concerned with such operation is that we are on their lookout, and we must make sure that we track all of them and we ensure that they are brought to books. Tunatazamia kwamba hiyo watu ambao tumewakamata watu tatu ndio walikuwa wanafanya visa vya uhalifu upande huu wakiwa wanatumia hii bunduki. Kwa sababu tukiangalia kwa umbali hii bunduki risasi ambayo ilikuwa naye ilikuwa na risasi 30, na saa hii hiyo magazine iko empty, meaning all the rounds has been expended.
Aidha, amewatahadharisha wananchi kutojihusisha na visa kama hivyo, huku akifichua kuwa watatu hao watakabiliwa vikali kisheria iwapo watapatikana na hatia, na kwa sasa wanawasaidia maafisa wa polisi kwa uchunguzi zaidi.
Nashukuru sana. Taarifa hiyo ilifanikishwa na mwanahabari wetu Robert Malala na kusie sie kutumia kutilia sauti kunradhi papapa studioni. Nasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia, mtazamaji, wa wakulima wa mpunga maeneo bunge ya Budalangi na Teso Kusini.